Kwa sababu tunaweza tukaja hapa mtu akasema labda mwenyekiti wa halmashauri amependelea kata yake. Mnavyoiona Nyakonga ndivyo kata 26 ziko hivyo hivyo. Shahidi diwani yupo, bosi kwa hapa. Kwa hiyo sisi Tarime vijijini, mimi nashangaa sana kwa kazi ambayo waga watu wanasema hatufanyi kazi. Nadhani mwenyekiti wa ALAT mkoa na wajumbe ambao ni wenyeviti wa halmashauri mkoa mzima, wakurugenzi, madiwani ambao ni wajumbe, mtapeleka ujumbe huu wakati Tarime inaposemwa vibaya. Tunafanya kazi kubwa sana na tumepata hela nyingi sana. Nilipoingia ndani ya uongozi kwenye udiwani mwaka 2020, hii kata ilikuwa miaka 15 iko Chadema. Tukairudisha ndani ya Chama cha Mapinduzi miaka 15. Katika miaka miwili ya Rais Samia Suluhu Hassan, tukishirikiana na mbunge na mimi mwenyekiti wa halmashauri na madiwani wenzangu, tumefanya mambo makubwa sana. Mojawapo, kata ya Nyakonga tumepata daraja ambalo linaunganisha kata ya Nyarero na Nyakongo. Tulikuwa hatuna daraja, hii ilikuwa kama kisiwa. Kwenye kata yangu hii nina vijiji vitatu. Vijiji vitatu, hiki kijiji kuingia makao makuu ya kata ambayo ninatokea Nyakonga, walikuwa wanazunguka kata jirani ambayo ni kata ya Ganyange. Sasa hivi kwa miaka miwili tumepata barabara tatu ndani ya kijiji hiki kusambaa kwenda kwenye kata zingine na kwenda makao makuu ya kata ya Nyakonga, ambayo barabara tutapita, tumezibua barabara mpya ina madaraja mawili. Tumekuja tumezibua daraja, barabara nyingine inatokea zahanati inapita inaenda Kemakorere, hiyo ni ya pili. Tumezibua hii barabara inayotoka Borega kata ya Ganyange mpaka Tarime mjini bila kupita kwenye barabara kubwa. Kwa hiyo hiyo kazi iliyofanyika ndani ya wilaya Tarime kata ya Nyakonga ni kazi kubwa sana, mwenyekiti wa ALAT. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu kwa yale maneno mnayosikia kwamba Tarime vijijini miradi haiendi. Miradi inaenda. Hapa tumepata madarasa 4 na ofisi moja na choo mbili. Madarasa matatu milioni 75 ni ya CSR ambayo masharti lazima weke vigai na mabati ya rangi. Nadhani mmeyaona, yanaonekana na yameshakamilika. Darasa moja na ofisi ni mapato ya ndani milioni 31, na kila kitu kipo, wanasubiri wazabuni hao waliojenga walipo hela zao, wanafunzi waingie waanze kazi kusoma. Choo mumeshuhudia ziko hapo mbili, kuna ke na me ziko zimejaa. Tumewajengea choo zote mbili, tumekamilisha. Hiyo ni CSR. CSR hiyo wanaosema Tarime tuna hela nyingi sana, hii CSR ilikuwa inatumika miaka ya nyuma kwenye vijiji 11, mwenyekiti. Lakini mimi baada ya kuingia walileta makabrasha kwamba tusaini yale zikatumike kwenye vijiji 11. Kama mwenyekiti wa halmashauri nilikataa, nikasema nataka hela zote zisambae wilaya nzima. Tayari mwaka jana mwezi wa 11 tumepata vijiji 77 bilioni 1.3 kwa ajili ya vijiji 77. Hiyo hela ambayo wanasema CSR bilioni 7, bilioni 5 zimeenda vijiji 11. Sasa kama vijiji 77 tumepata bilioni 1.3, kijiji kimoja tu tulipofika, cheki kilichofanya katika bilioni 1.3. Bilioni 5 zimeenda vijiji 11 vinavyozunguka mgodi. Ndio hiyo unasikia wanasema kwamba mumepeleka wapi bilioni 7. Si kweli.
Lakini nitumie nafasi hii kushukuru sana uongozi wa halmashauri hii, kumshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri Kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Waitara, kumshukuru mkurugenzi kwa namna wanavyoshirikiana. Sisi kama ALAT mkoa tunapotembelea miradi pamoja na kuangalia miradi ilivyofanyika, lakini pia ni sehemu hata sisi kujifunza. Maana yake ukikuta kitu kizuri unajifunza na wewe kwa practice kwako. Lakini pale ambapo kuna masahisho unasahisha, unawasahisha kwamba jamani, hapa kuna moja mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikupongeze sana na nikupongeze kweli kweli, wewe na baraza lako la madiwani na wakuu wako wa idara wakiwa chini ya mkurugenzi. Kiukweli tumeona kwa macho. Wanasema kwamba jamani, hata usipoona kwa macho, hata usiposikia, si hata kwa macho umeona. Lakini tumeona. Pamoja kwamba tufanye majumuisho pale ya TARURA, lakini nyie mnaona kama alivyosema mheshimiwa mwenyekiti hapo. Tumetoka kule, mimi nikawa nafikiri labda ni daraja ni hili, ni hili, ni hili, kumbe hatujafika. Mwanzoni tumekuta madaraja mengi na bado yanaendelea. Kiukweli mheshimiwa mwenyekiti, nikupongeze sana. Niwapongeze pia na wananchi wa hapa mnavyompa support mheshimiwa diwani. Niwaombe sisi viongozi mnaotuita wanasiasa, tunachotaka ni wananchi kuungana na sisi. Na nataka niwaambie, tunaposema diwani anaposema yeye ameleta haya madarasa, mbunge anaposema ameleta madarasa, rais anaposema ameleta madarasa, kiukweli ni kweli kaleta. Nyinyi wenyewe mmesema miaka 15 ambayo imepita hamjawahi kuona vitu kama hivi. Maana yake anayeibua ni kweli fedha sio zake, lakini aliyejua kwenye kata yake kuna shida ya shule si ni diwani? Diwani sikapeleka halmashauri au kapeleka serikali, mbunge kapeleka bungeni, mheshimiwa rais kaleta. Mheshimiwa rais hajui kuna kata inaitwa nini Nyakonga au kijiji hiki kinaitwaje? Kebweye. Anayejua Kebweye ni mheshimiwa diwani, kwamba Kebweye kwangu kuna shida ya vyoo, kuna shida ya madarasa, ngoja nipeleke kwenye CSR, ngoja nipeleke kwenye mapato ya ndani. Lakini pia kama fedha ziko pale, watoto wetu wana shida, mbunge analichukua anapeleka bungeni. Sasa leo mheshimiwa diwani akisimama akasema nimejenga madarasa, mbunge akisimama akasema nimejenga madarasa, mheshimiwa rais amesema nimejenga madarasa, ni sahihi jamani. Hawa ndio wametoka. Wananchi mmeleta kilio chenu na yeye kasikia, kapeleka huko, ni msikivu. Maelezo yake mmeyasikia ndani ya miaka miwili, linganisha na miaka 15 iliyopita. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, kwa kweli nikupongeze, na anachotaka kusema labda ni kwa sababu hamkusikiliza. Juzi tulikuwa na kongamano la kumpongeza mheshimiwa rais. Kila mwenyekiti wa halmashauri hapa muda ulipungua. Maana yake mkoa wa Mara kazi imefanyika. Kama alivyosema mheshimiwa diwani kwamba haya yanayofanyika kwenye kata hii ndio iliyofanyika jimbo zima. Na sisi yanayofanyika kwenye jimbo hili au kata hii ndio yanafanyika mkoa wa Mara. Kila mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri akisimama hapa akaeleza kilichofanyika kwenye kata yake, kwenye halmashauri yake, yani muda hapa tutaenda mpaka kesho. Kwa hiyo niseme tu kwamba na mimi tumia nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwajali wananchi wa Kebweye, wananchi wa chini kabisa, mpaka madarasa haya ya kisasa. Haya madarasa miaka mingine yalikuwa ni mjini, sasa yako vijijini kabisa. Kama ambavyo wenzangu wamesema, hata akituma watu wake waje waangalie, kinaonekana kwa macho. Niwaombe sasa mjitahidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mjitahidi hivi vyoo vikamilike haraka, hayo mashimo yakamilike, na yale marekebisho ambayo tumemwelekeza injinia, tafadhali yasimamie vile vyumba vya wahitaji wenzetu walemavu, wawekee yale mabomba ya kushikilia.